Zako Yanga Africans, wao wapo kileleni, wanaongoza ligi na wanakuambia ya kwamba mahesabu yao ni mechi zilizobakia, mechi 15 ambazo wanaenda kuzicheza katika mzunguko wa pili, kuhakikisha kwamba wanatangaza ubingwa mapema, wanazishinda zote, ubingwa wanautangaza mapema mno. Bwana, Yanga Africans wanatamba kwa aina hii.
Ubingwa wale bwana. Mwana ndio mwanzo tunaingia katika mzunguko wa pili, wasijigambe. Umeona bwana? Hapa sasa hivi wamerudi katika hizo mechi zilizobakia bakia. Kwa 5G sio 5 nini iko wapi? Umeona wakawa na suasua hapo. Dakika za mwisho mwisho na wao wanapata ushindi. Sasa leo asijigambe, umeona ligi bado haijaisha na hakuna timu yoyote sasa hivi mzunguko wa pili atataka ashuke daraja, hakuna. Mechi ni ngumu, umeona? Wao wacheze mechi zao na sisi tucheze mechi zetu. Sisi sasa hivi kila mechi tutaicheza Simba, tunahakikisha tunacheza mechi kama fainali. Umeona? Hatufanye dharau. Tukifanya dharau, tukipata matokeo ya mechi mbili tatu mabaya, basi mtani atakuwa bingwa.
Lakini Yanga ukiangalia Muchacho hawakupi wasiwasi.
Mimi hawanipi wasiwasi Yanga. Yanga hawanipi wasiwasi wote. Umeona? Mpaka mahesabu yaishe. Mwa dakika za mwisho sasa nitakubali kwamba Yanga bingwa.
Kwa mpaka sasa hivi unaona kabisa una nafasi.
Nafasi nayo bado.
Ukiangalia Yanga unaona imekamilika, nakwambia imekamilika. Yaani
Hata kama imekamilika.
Mpaka walivyorudi kwenye mechi hizi tatu ambazo wamecheza zote wameshinda.
Sawa, umeona bwana. Wameshinda mechi, umeona bwana. Na wachezaji wao walikuwa katika kombe la AFCON, wamesharudi wote. Umeona bwana. Mimi sina wasiwasi. Mimi nataka raundi ya pili nilipe kisasi.
Muchacho.
Kabisa kwambia.
Bao tano.
Ala, umeona mimi nikipata chance simpigi tano. Mimi nampiga saba.
Muchacho.
Ala, mimi nakuja.
Upige saba Yanga.
Kwa nini bwana? Walijua kama Manchester atafungwa goli 7 na Liverpool.
Hii Yanga hii Pacome pale, Max Nzengeli, Kuna mtu anaitwa Kwasi,
Huyo mchezaji wao aliyomsajili kwanza mpaka sasa hivi hajaform lolote.
Gwede.
Kabisa. Bado kabisa hajafunga goli hata moja.
Sasa nakwambia anakaa ana mikimbio mizuri.
Goli moja hajafunga. Umeona? Mimi naona kama yule mchezaji ni bomu. Yule mchezaji alimchukua kama bomu.
Ambaye Yanga amemsajili. Hajafunga.
Hajafunga goli hata moja.
Utakusema pale wamepigwa.
Ala, wale pale wamepigwa.
Pale wamepigwa kwa Gwede.
Kabisa. Kabisa.
Wale wa Simba wamefunga wote.
Wachezaji wote wazuri, sio wabaya. Wazuri wachezaji. Kwanza unaona kwanza sasa hivi makipa. Mara bwana, mara anadaka Manula, mara anadaka yule mwingine, mara anadaka nani. Umeona? Kwa kila nafasi ziko na wachezaji wawili wawili na watatu watatu. Mambo sio mabaya, mambo mazuri.
Kiko Yanga wamekula hasara kwa Gwede.
Yule lile bomu kabisa. Bwana, kwa leo sina mengi.
Sio, mbona unakatisha haraka interview mzee Mchacho? Mbona unakatisha katikati?
Jua kali.
Utamu bado hujaisha.
Jua kali, jua kali sana.
Bwana, uligusia pale mwanzoni, lakini bwana kijana alianza kulia. Anakwambia toka nimetoka Young Africans, nimejiunga Pyramids. Nimetoka Pyramids, nimeitwa kwa timu ya taifa, nimeenda kucheza AFCON. Sifungi. Amechekecha kichwa. Anakwambia natumiwa majini. Natumiwa majini, mimi haiwezekani. Mbona sipo kama vile ambavyo nilikuwa Yanga? Fiston.
Nasema hivi, kwanza majini hayavuki bahari. Majini yavuke bahari. Yavuke bahari kutoka bahari ya India mpaka ifike bahari ya nini? Ya Cairo huko. Maji wale wenyewe, wale wa Misri wenyewe wakao
Wanayafuga.
Wao wenyewe mashetani. Wale wa Misri wenyewe mashetani. Kama dawa ndogo tu wanaweza kumtoa kama majini ya mashetani. Wale ndio dawa. Ndio maana kaitwa mwana bwana. Sasa leo unaposema hivi majini yametokea wapi? Mwana bwana.
Anasema anatumiwa, anayaona.
Anayaona nini? Usiku anayeseka.
Anatumiwa.
Sasa mimi
Anakwambia kuna mmoja anakuambia sisi tunajua hao ni watu wa Simba ndio wanakufanyia, na yeye akajibu akasema sio Simba, ni watu wa Yanga tena wakubwa. Tena mimi tena anawajua atawataja.
Hawataje. Hawataje.
Si viongozi ndugu yangu.
Hawataje hata kama viongozi hawataje. Si asema atawataja. Lakini mimi nakataa kabisa.
Kama hatumii.
Mimi Mayele nilikuwa nikimpenda sana. Mwa bwana, sana nikimpenda Mayele. Lakini swala hili, umeona, swala hili hata siko pamoja naye kabisa.
Ili kusema anatumiwa majini.
Yakija kusema atumia maisha majini, kesho atasema na mashetani anampata huko.
Hivi unadhani kwa nini anasema hivi?
Sijui yeye mwenyewe. Umeona bwana? Yeye mwenyewe.
Au performance?
Yeye mwenyewe tu. Umeona, aifanye bidii na mazoezi, umeona bwana. Utaifomu atarudi, umeona bwana. Lakini asete kisingizio. Umeona, anataka kutia ulakini, umeona bwana. Bwana.
Lakini Muchacho Faisal alisha kusema kwamba shida Yanga pale ni viongozi, kuna tatizo Feitoto.
Bwana, mimi nakwambia kweli hasa. Wachezaji hawako sababu.
Kwa sababu akishaona mambo magumu sasa.
Magumu juu yake taanza masababu kila aina. Umeona bwana? Kwanza Mayele kapata jina kutoka na daa Yanga Afrika. Umeona bwana? Na wanachama wapenzi wamempenda sana. Sasa swala hili ya kuzungumza yeye kwamba anatupiwa mashetani, anatupiwa majini, wanachama wa Yanga peke yake washamchukia. Washamchukia wanachama.
Watu wanakuambia eti ndio gia ambayo sasa Simba watakiwa waitumie kuhakikisha ya kwamba msimu ujao wanamleta Mayele Msimbazi, kwa sababu watu wa Yanga wameshamtoa kwa mioyo yao.
Sasa wewe ikiwa kule kashindwa kufunga, umeona bwana, kashindwa kwa Kairo kufunga magoli, kashindwa kufunga kwa timu yake ya taifa. Sasa leo hata Simba tukimleta, umeona bwana, sasa kwa tena tutaplan hii ya majini. Umeona, atakuja siku mnamleta pale uwanjani anapandisha mashetani.
Hapo wapi mzee Mchacho wewe?
Sasa wewe mzee Mchacho, nimleta mimi wapi wapi na mambo haya?
Kila jitu toka kalituka ileta.
Mimi siko katika mambo haya kabisa pia. Bwana, ukishakuwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu basi, umeona bwana. Lakini yeye kataka kiki. Na kiki kaipata. Sasa hivi kila mitandao Mayele, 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 mashetani majini.
Katrend yeye.
Mayele, mashetani majini. Sasa rafiki yangu kiki kashaipata.
Kwa hiyo kwa Simba napo hamumtaki sababu mnaogopa atakuja kuongea maneno kama haya.
Sijui viongozi. Umeona bwana. Lakini mimi kashantoka. Umeona bwana. Mimi kashantoka. Ukweli nakwambia.
Baada ya kumzungumzia Yanga vibaya, watani zako.
Kabisa kesho kesho atakuja kuizungumzia mpaka Simba vibaya. Umeona? Sasa mchezaji kama huyo wa nini? Hana mpango wote. Umeona bwana? Ikiwa mtani hamtaki. Sasa sisi wa nini tena? Umeona? Atakuja kukamata watu koo. Mashetani yake kipanda na majini itakuwa balaa hapa, atakuwa ameshikiki Msimbazi.
Bwana tajiri GSM juzi alisema kwamba atawazawadia Young Africans uwanja, atajenga uwanja hapo Wakaunda, uwanja mkubwa wa kimataifa kwa ajili ya Young Africans. Mchacho, una lipi la kuzungumza hapa baada ya tajiri wa Yanga kuzungumza hivyo, mwekezaji?
Sio mbaya. Umeona bwana? Kama Khalid kaamua kujenga uwanja, umeona bwana, tena mimi nataka iandikwe jina la GSM Stadium.
GSM Stadium, sio Young African Stadium.
Iandikwe GSM Stadium. Umeona bwana? Kitu kimoja sio kibaya. Umeona bwana? Atajenga uwanja, umeona bwana, mechi itakuwa karibu, sisi tutakwenda kwa kuziangalia. Umeona? Lakini nasema wala ala bila afya. Umeona? Hiyo kiwanja baada ya miaka mingapi tena? Sisi sijui tuko duniani au tushakufa. Umeona? Lakini kama wataamua kujenga uwanja, mimi napendekeza kwanza andike jina la GSM Stadium.
GSM Stadium imekaa vizuri.
Kabisa. Umeona bwana? Kwanza itakuwa kumbukumbu kwake yeye. Umeona bwana? Ni kama ni sifa moja hapo kubwa. Umeona bwana? Wasiandike Kaunda wala wasiandike Yanga Afrika, waandike GSM Stadium. Umeona bwana? Safi sana.
Na kwa upande wa mnyama vipi? Mnyama una kimya au?
Mnyama sisi tunakwenda mambo yetu taratibu. Tutajenga kama hivi.
Au mnamsubiria mwenzenu waanze na nyie mfano?
Waache, si kama nakwambia kila mtu atakuwa na kiwanja chake. Hii habari ya kupelekwa tena sisi tunakwenda Bagamoyo si wapi? Umeona? Kama leo Sasa tunatarajia kujenga viwanja vyetu na timu nyingine zitupate. Umeona bwana? Jambo zuri, mbona Ulaya? Ulaya kila timu na uwanja wake. Umeona, kwa nini na sisi tuwe kila timu tena tumechelewa? Masuala tumechelewa. Yalitakiwa muda wa nyuma sana viwanja vijengwe.
Zamani sana.
Sana.
Bwana Muchacho, tumezungumza story nyingi sana. Labda neno lako la mwisho la kumalizia kwa wapenzi wa soka, lakini hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club na wachezaji pia, kuambia neno lolote.
Mimi naambia wanachama wa Simba, umeona, wapenzi wa Simba, hata kama tunafanyiwa ubaya na waamuzi, umeona bwana, sisi tusilipe maovu. Umeona, tuzungumze kama hivi tunavyozungumza kwenye ma media haya, lakini isifike stage tukafanya mambo yasiyokuwa na maana, umeona, tukavunja kanuni, umeona. Na sisi mara kwa mara Tanzania hatuko katika mambo haya, umeona bwana. Nawasihi sana wanachama na wapenzi, umeona bwana, kusema ni wajibu tuseme, umeona, na kutoka wakati chama cha mpira, bodi la ligi litatusikiliza vile vile, na wao waamuzi vile vile, anasema wawe kama na wawe fair player, umeona bwana. Leo na kama sisi tunapendelewa hapa kwenye hizi mechi zetu za hapa, ndio maana tukija kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje tunakuwa tuna faul, umeona bwana. Hili kwa kweli mimi lazima niliseme, umeona. Kwa leo sina mengi, umeona. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Muchacho baba lao, Simba baba lao. Bwana ni mzee Muchacho, shabiki wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwanachama wa muda mrefu sana wa Simba Sports Club. Tumezungumza mengi kwa tulioongea, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme asante sana.